Karibu sana wandugu watazamaji wa Tanganyika TV. Kwa siku ya leo ni siku ambayo ni kumbukumbu ya Wanyarwanda ambao waliokufa pale Rwanda, na hapa tuko na Rafael, na Rafael alitoka Brisbane kuja hapa Canberra kwa sababu tu ya kuja kwenye hiyo kumbukumbu ya mauaji iliyotokea Rwanda. Karibu sana ndugu Rafael.
Asante sana MD wa Tanganyika TV. Nisahihishe kwamba watu walikufa sio 800 tu, ni maelfu 800, maelfu 800, ndio ni watu wengi sana.
800,000. Sawa. Kwa hiyo mauaji ambayo yaliyotokea Rwanda, kitu gani ambacho unaweza ukaambia wasikilizaji wa Tanganyika TV kuhusu hiyo genocide ambayo ilitokea Rwanda?
Ndugu, genocide ya Rwanda ni kwamba inaelezwa tena inafundishwa ulimwengu mzima kwenye shule hata mpaka university, lakini ni genocide ambayo watu hawaelewi kwa sababu yule aliyeandaa hiyo genocide na akaitekeleza, akaongoza vitendo vyake, ndiye ameunda na stori yake ya kueleza mambo yake jinsi yeye anataka, kwamba sasa inaonekana huyu aliyeandaa genocide ndiye victim, na ni jambo ambalo tunataka lieleweke.
Sawa, na historia ya hiyo genocide ilikuwaje mpaka ikatokea hivyo?
Ni kwa kifupi ni kwamba genocide hata Wanyarwanda sisi sote tunashangaa ilikuwaje ghafla watu ambao walikaa pamoja ni bandugu, wanaoana, wanaenda kanisa moja, wanaenda nani soko moja, sherehe zote ni pamoja, lakini ghafla watu wakaja kuuana. Ni jambo ambalo sisi Wanyarwanda tunajiuliza na bado hatujapata swala, kwa sababu jinsi mambo yalikwenda mbio mbio haraka haraka na utawala ukabadilika, gouvernement moja ikawa renversée, gouvernement nyingine ikaingia, na hiyo gouvernement mpya ndiyo inaunda historia. Sasa inakuwa ni vigumu, lakini tueleze kwamba inaanzia hapo kale kwenye nyakati za ufalme, ufalme wa Kitusi ambao ulidumu miaka 400, na kwenye ulikuwa ni ufalme sio wa kawaida, kwa sababu ni ufalme ambao wale watu wachache tu walifanya wengine wawe watumwa, na hayo mambo yalikuja kubadilika kwenye independence. Kwenye independence ilibidi Rwanda tuchague tuendelee na ufalme au tuingie kwenye republika. Sasa wenye ufalme walitaka wang'ang'anie kuendelea na ufalme, lakini wale watumwa wakasema hapana, tubadilishe mambo, tuwe kwenye republika, tuwe na demokrasi, tuwe na independence. Sasa hapo ilitokea vurugu tena Wahutu wengi wakauawa, na kuna mahakama ya Ubelgiji ambayo ilieleza kwamba Watusi nyakati hizo walifanya genocide ya Wahutu, lakini mambo yalivyokuwa yanabadilika, wao walihukumiwa, lakini sasa Nations Unies ilitaka waamue, Wanyarwanda wenyewe waamue tuendelee na ufalme au tuingie kwenye republika. Sasa mfalme na watu wake ndio wamesema sasa baadhi yetu ndugu zetu wao wamehukumiwa, hawawezi kwenda kuchagua tubaki na ufalme au tuingie kwenye republika, kwa hiyo muwahurumie. Sasa ndio ilitokea nani amnesty generale ya kuwaruhusu wale Watusi na wao waje kuchagua, lakini walichagua, lakini wakashindwa. Tukaingia nani ile referendum ikafanya kwamba tuachane na ufalme tuingie kwenye republika. Waliposhindwa wamekimbilia nje na wametaka kupindua serikali mpya. Ile miaka ya 60 yote ilikuwa ni kujaribu mpaka wakashindwa, lakini wakasema wajiandae zaidi, na wamejiandaa kweli, na 90 ndio wamevamia na nguvu nyingi, wakafanya yale yote yaliyotokea kwamba ilikuwa ni wakati ulimwengu mzima unataka Afrika iingie kwenye nani pluralisme, vyama vingi, na katika vyama hivyo vingi ambavyo vilikuwa vinajitahidi, Kuna chama kilikuwa MRND kina nguvu sana. Sasa baadhi ya mapolitisia wanagombea utawala walisema waungane na RPF ambayo ilikuwa inavamia kwa sababu ilikuwa inaonekana na nguvu. Lakini hawakujua FPR inakuja na ajenda nyingine. Sasa hiyo ajenda nyingine kashe, wanaita agenda kashe, ndiyo ilituingiza kwenye genocide, kwa sababu wale Watusi extremiste ndio waliingia wanamgambo wale vijana wa maparti mengine na hasa MRND, wakaanza chochea chochea kwamba Wahutu na Watusi mambo ni hivi na hivi, na yakaripuka wakati ile ndege ya Habyarimana ilipoangushwa. Wakafa nani mapresida wawili, rais wa Rwanda Habyarimana na wa Burundi Ntaryamira. Sasa mwenye Interahamwe kulikuwa na vikosi watu wa RPF. Hivi nieleze kwamba Tito Rutaremara, ideologue mkubwa wa RPF, alisema kwenye kila cellule walikuwa na watu watano watano, na ukijumulisha ni watu 35,000 train, killers tueurs entraînés, tueurs entraînés 35,000. Na ikumbuke kwamba Rwanda ilikuwa na basolda 5000 seulement, 5000 seulement. Sasa hao 35,000 wa RPF ndio wamekwenda kuchochea chochea na kuwafanya Watusi wa ndani wauawe. Halafu huyu Tito Rutaremara, ideologue mkubwa wa RPF, akasema ilibidi tuvunje mayai ili tule omelette. Kuvunja mayai ndiyo kuua Watusi wa ndani na kula omelette ndiyo kwenye kupanda madaraka, kupata kushinda na kupata utawala. Kwa hiyo wale Watusi wa ndani walikuwa sacrifice wa RPF, lakini RPF inasema wamekuja kuwakomboa. Hapana. Sasa hiyo ndiyo kwa uchache inaweza kueleza genocide ya Rwanda.
Hapa tuko Canberra. Canberra ni capital city hapa Australia, na leo kulikuwa na mkutano wa Watusi pamoja na Wahutu hapa, na tulisikia stori nyingi sana ambazo zinaumiza sana mioyo kwa vitu ambavyo vilivyotokea wa ndugu zetu pale Rwanda, na pia vinaendelea kututokea hata pale Kongo. Je, msaada gani ambao mko nao kwa watu ambao wako na storia za ajabu sana kama hizo, kwa watu ambao walionagi vitu vyenye vilipitika?
Asante sana kwa swala zuri. Ni hivi kwamba RPF na agenda kashe yake iliposhinda ilibidi iunde storia mpya ya kueleza utawala wake ni wa namna gani na waufanye ukubalike Rwanda na nje ya Rwanda. Kwa hiyo wameingia historia ya Rwanda wakaibadilisha. Wanayofundisha sasa ni historia nyingine. Kuna ingando, ingando ni camp d'éducation. Kila Munyarwanda ule Munyarwanda aliye toka nje kukimbia wakarudisha Rwanda, na vijana wote wanakimbia, wanapitia mwenye ingando, wanafundishwa ya kusema na ya kutusema. Kuna yanayokubaliwa, mambo yanayokubaliwa na mambo ambayo hayakubaliwi. Kwa hiyo yanayokubaliwa ni ile version ya FPR. Ndivyo wanajitahidi kufanya. Kwa hiyo sisi wakimbizi sana wa Kihutu walipoenda nje, watu wote walikuwa wanashangaa, nyie mkafanya hayo mambo namna gani? Nyie ni wanyama, hamueleweki, ni watu wabaya sana. Lakini hawakujua, si hatuwezi kuwalaumu, hawakujua kilichotokea na kinachoendelea. Sasa kwa majirani zetu hasa Wakongomani ambao wanateswa, wanauawa kwa wakati, ni waelewe kwamba FPR Inkotanyi ni wajanja, ni wakorofi, wanadanganya. Kama walivyofanya na Watusi wa ndani ndivyo wamefanya Kongo, eti Wanyamulenge, eti wale wanaosema nani lugha ya Kinyarwanda ndivyo wanafanya. Sasa wanakwenda kuwachochea chochea na baadhi na kati yao watakuwa watu ambao hawana akili ya kufikiri, je, haya mambo ni vipi? Sasa wao ndio wanajiunga na RPF na wana kuibomoa Kongo. Sasa ndio tunataka ukweli ueleweke. Rwanda kweli iko Kongo, inajulikana, hata UN imesema, na ndiyo inafanya hizo community za Wanyamulenge na wale wanaofanana na Kitusi tuseme, ndio wanawachochea na wanawafanya wawe wapinge gouvernement ya Kongo. Lakini intérêt ya nani? Ya Kagame. Kwa hiyo ni lazima waelewe na Wale Watusi wa Kongo waelimishwe na wahusishwe. Na mumefanya vizuri sana Kongo. Mimi naishukuru Wanyarwanda wote tunawashukuru sana kwa sababu mashambulizi ya Wakongomani na Watusi hayakutokea. Ni maana yake plan ya Kagame iliangukia mwenye maji.
Sawa, naam. Kwenye upande wako ukiongelea kuhusu Wanyamulenge, Wanyamulenge ni watu wa aina gani?
Wanyamulenge kwa kweli mimi siwezi kuwaelewa, kuwaelezea kwa sababu mimi sio Mnyamulenge, mimi ni Mnyarwanda. Gouvernement ya Kagame ndiyo inasema kuna Watusi wa Kongo ni Wanyamulenge, haki zao, tunaenda kuwasaidia kutetea haki zao, lakini Wanyamulenge tunawajua kama Wakongomani. Asante.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Labda una neno lipi la mwisho ambalo unaweza ukaambia community ya Wanyarwanda ambao wanaishi hapa Australia na wale ambao hata hawakuja siku ya leo?
Asante sana ndugu kwa swala hili zuri sana. Kwanza sisi Wanyarwanda, sisi Wakongomani na Warundi kutoka Region des Grands Lacs, lazima tuelewe Kagame anataka nini. Kagame anasema anatetea haki za Watusi. Hapana, anatetea haki zake na watu wa ambao yeye anawajua ni akina nani. Sisi hatuwezi kujua, lakini tunajua kuna extremist Tutsi ambao wana relation karibu na ya ufalme wa kale. Hatuwezi kujua ni nani na nani, lakini hilo kundi lipo la extremist Tutsi kutoka kwenye ufalme wa kale ambao wanang'ang'ania utawala na wanajua kwamba Wahutu wa Rwanda, wa Burundi na Kongomani, sijui kuna Wahutu lakini kuna Bantu wale ni watu wa kuzaa watoto sana, wanakuwa ni wengi sana na hawa extremist wachache Watusi wanakuwa na kwamba sisi hatuzai, tuko minorite, ili tupate utawala na tudumu kwenye utawala. Tunafanya kwa kiboko, tunafanya mauaji hayo, tuwapunguze, tuwaogope, wasisome, wasielimishwe, na ndivyo inafanyika Rwanda. Rwanda, ukienda Rwanda wanasema imepiga hatua kimaendeleo, lakini bwana Kigali inang'aa, ni nzuri sana, lakini huko majijini ni mateso makubwa sana.
Visit Rwanda. Kuna ile nani ya Visit Rwanda, kuna watu wengi wanaenda Rwanda, wanatuonyesha sehemu nzuri, barabara nzuri sana za kisasa. Sasa ukisema kama kujaendelea hapo nakuwa nashangaa.
Visit Rwanda sasa si ndio ile ya nani ya hawa extremist Tutsi ya kujipeleka mbele. Sasa ni kwamba wanakuja wanawaonyesha mahoteli, wanaonyesha barabara za Kigali, lakini toka Kigali uende Butare, toka nenda Kitarama, nenda Kikongoro, nenda Kibuye, Cyangugu. Sasa sehemu nyingine inaanza kwenda mbele ni Musanze ambayo ni Ruhengeri. Baada ya Kigali ndio wanaijenga kwa sababu ya tourisme de gorille de montagne, na wale Visit Rwanda wanawaleta Kigali kwenye mahoteli mazuri, wanawapeleka Ruhengeri kwenye nani restaurant nzuri, na wanaenda wanasema Rwanda ni imeendelea, ni nzuri sana, lakini gouvernement Rwanda no, haitaki wale wanaokuja kwenye Visit Rwanda waende wajue maisha ya Munyarwanda, maisha ya kila siku ya Munyarwanda wa kawaida yakoje. Ni hatari sana, watu wanakufa kwa magonjwa, wanakufa kwa njaa, maskini sana, maskini sana.
Sawa, tulifanya interview hapa kipindi Wakongomani walikuwa na maandamano ya amani, na ukasema kwamba sasa hivi muda wa Wakongomani na Warundi na Wanyarwanda ambao walikuwa wanaishi kwa amani, tunacheza kwa pamoja, tunakuwa na furaha, unatarudia.
Ndio, ndio,
Sasa watu wengi kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Tanganyika TV walikuwa wanajiuliza vitu vingi sana. Sasa huyo baba anaongea kama zile nyakati ambazo watu walikuwa na furaha zinatarudia, anamaanisha kitu gani?
ndio.
Ama muna mpango gani ambao muko nao ili kurudisha ile furaha ambayo sisi tulikuwaga nayo miaka iliyopita?
Asante sana, asante sana kwa swala zuri. Huyu Kagame pamoja na kwamba na ajenda yake kashe, lakini ana tatizo moja. Yeye anajenga na anabomoa vile vile.
Anajenga na kubomoa. Hivi Rwanda, jinsi Kagame alijipanga, dunia nzima wakawapenda, wakawasaidia. Wamekuja kuona kiburi, wakajenga kiburi ndani yao, na ni watu wanataka useme lugha yao. Ukipishana nao kidogo tu wanakupa majina. Sasa kuna kosa moja wamelifanya, wameenda kushambulia Kongo na kupora, kushambulia na Kongo na kupora, lakini ilifikia wakati kwa sababu watu nani, kuna majournaliste ambao wanafuatilia na watoa za ripoti. Sasa wakaanza kueleza mambo jinsi alivyo Rwanda ndiyo nani, Rwanda ya Kagame ndiyo inasababisha matatizo Kongo. Sasa wazungu ambao walikuwa wanamuunga mkono Kagame wakaanza kusema, kumbe na sisi tumejionea wengine wenyewe, kuna majeshi ya Rwanda kule Kongo yanafanya nini? Sasa wamemwambia toka. Ndio anaanza kile kuvimba kichwa, nisema akavimba kichwa wana kiburi, ndiye anataka, hey, nyie mnasema nini? Ni hivi na hivi na hivi, unasema nini? Sasa yeye alivyojenga ndiye anavibomoa sasa, na hii vitabomoka. Vitabomoka kwa kweli. Jinsi alifanya mambo yake, kuja kumpinga raka Wanyarwanda mule ndani ni vigumu sana, lakini yeye anashindwa kujua kitu kimoja. Unaweza ukamfanya mtu victime ukaendelea muda mrefu, lakini hauwezi kumfundisha yule victime asikie uchungu namna gani. Atasikia uchungu tu, na akisema hii ni mwisho, siwezi kuvumilia tena, atarudi, atakuja, nani, hata kimbia tena, atakuja na itakuwa yani ni kama ugomvi, mnagombana na mwenye kushinda aonekane, mwenye kushindwa aonekane. Kagame bahati nzuri au bahati nzuri kwetu na bahati mbaya kwake, alivyojenga ndiye yeye anavibomoa wenyewe. Na hiyo naona Kongo na diplomasia yake ya kabambe, ameweza kueleza kwamba Kagame ambaye alipongezwa kumbe ni mtu mubaya, ndiye mwenye matatizo. Na hiyo ulimwengu mzima mnaona jinsi Ulaya, Canada, Amerika wanaomba masanction.
Wanampa masanction, wanampa masanction. Sasa plan gani ambayo nyinyi kama nyinyi mko nayo kuhusiana na
Sisi Wanyarwanda, nielezea kwamba sisi tuna gouvernement rwandais en exil. Gouvernement rwandais en exil siwezi kusema ina nguvu nyingi sana, lakini ni vizuri iwepo na sauti yake ndogo inafanya difference, kwa sababu sisi president wa gouvernement rwandais en exil alionana na president Tshisekedi, waliongea na president wa gouvernement rwandais en exil. Alivyotuambia sisi, alisema Tshisekedi est très intelligent, anajua anafanya nini na hili tatizo analielewa vizuri sana, na huo ni mchango mkubwa wa Wanyarwanda. Sasa tatizo kwa Wakongomani, president Tshisekedi lazima aungwe mkono na Wakongomani, kwa sababu Wakongomani hata kwenye gouvernement ya Tshisekedi kuna watu wanampinga, kwenye madéputés kuna watu wanampinga, kwenye nani wanajeshi kuna watu wanampinga.
Yeah, you know.
Tena kuna jambo la hatari sana kule Kongo, ile pacte sociale. Ile pacte sociale ilifanyiwa Kigali na Kardinali Charles Kambanda, wakaipeleka Kongo ili nani Kardinali Ambongo ndiye aingize kwa Wakongomani ule, lakini Wakongomani, kuna Wakongomani akina Katumbi, akina Kabila, akina sijui ni Fayulu, sijui ni nani, wanaona pacte sociale ni kitu cha muhimu sana cha kuunga mkono na wanampinga Tshisekedi, lakini pacte sociale ndile ile ya Inkotanyi, ndiye ya kubomoa Kongo. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba hatuna nguvu za kijeshi za kumpindua Kagame, lakini sauti yetu ina nguvu sana, na ndiyo imefanya Kongo ielewe Tshisekedi lazima aungwe mkono, kwa sababu bila Tshisekedi na sagesse yake Kongo ingekuwa imebomolewa zamani. Asante.
Asante sana. Unajua hii generation yetu ni generation ambayo imekuwa sana katika vita, na tumekuwa tukiambiwa ya kwamba Tulikuwa tunaishi na Wanyarwanda vizuri, tulikuwa tunaishi nao na amani sana, na mpaka kuna kipindi ambacho walikuja kutugeuka na wakaanza kutuua, na ikaonekana hivyo na ikahakikishwa ya kwamba Wanyarwanda ndo ambao walikujaga pale kwetu Fizi, Fizi pale Ubembeni, na wakaoa Wabembe wengi sana, na mpaka sasa hivi vichwa vya watu wengi vinajua ya kwamba Wanyarwanda ndio ambao walioenda pale Fizi na wakaoa Wabembe. Kwa hiyo ule uhusiano na wa Wanyarwanda na Wabembe ukaharibika sana sana mpaka sasa hivi. Na kipi ambacho unaweza ukanishauria mimi kama mtoto wa Fizi mzalendo ambaye amekulia katika hiyo situation ya vita na kujua kama Wanyarwanda ndo ambao waliotuua baada ya sie kuwakaribisha? Kitu gani ambacho unaweza ukanishauria mimi kama mimi na pia hata na wazazi ambao wanaoniona sasa hivi?
Asante sana. Mimi siwezi kukushauri zaidi kuliko kitu unakifanya sasa hivi. Sasa hivi nakuelezea na ningependa ufanye hatua nyingine, uwaulize hata Wanyarwanda wengine, kwa sababu tatizo ni kwamba watu wamesikia muda mrefu sana historia ya upande moja ambayo ni ya Kagame, lakini kuna upande mwingine ambao ndio wa kwetu wenye ukweli. Ile kama sasa tunaongea kwenye Tanganyika TV, ingekuwa vizuri tuingie kwenye nani TV channels nyingi, shene nyingi za Wakongomani, kwa sababu Wanyarwanda wapo kwenye upinzani. Nimesema uwezo ni kidogo kwa sababu Kagame ni kama elephant na sisi ni wadogo sana, lakini sauti yetu ina nguvu sana. Ni vizuri kama hivi tunaongea, wale Wabembe wanaelewa, Wanyarwanda wana mafiki, kwa sababu sisi Kagame alitufanya tuonekane ni watu wabaya sana, lakini sivyo. Na mliona nilivyokuja kuunga mkono maandamano, na tutaendelea, tuendelee, Wabembe na Wakongomani kwa ujumla waelewe ukweli.
Yeah, tulikuwa hapa tulikuwa.
Ukweli ndio utatukomboa. Asante sana,
Okay, asante sana ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Huyu ni ndugu yangu Rafael ambaye tuko naye hapa Canberra na tutamwalika kwenye Tanganyika TV live kwa watu ambao watapenda kujua kuhusu yeye na kujua kuhusu historia ya Wanyarwanda. Asante sana.
asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.